Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu mazuri niliyopewa na baba yangu na mama yangu naitwa Frank Lusajo. Nimeokoka, nampenda Yesu na huyu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Nimepewa muda, aliyenipa muda akaniambia vitu viwili, akaniambia kitu kimoja kwamba nimruhusu Roho Mtakatifu yeye aniongoze, lakini wakati nimerudi nimeketi nikawa nawaza huo muda niwe nao mimi mkononi au niruhusu Roho Mtakatifu kama alivyosema. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama nikiwa nao mimi nitaenda na karatasi na nisema, lakini kama Roho Mtakatifu aamue, basi na mimi nasema Roho Mtakatifu atuongoze kwa ujumbe wa leo. Bwana asifiwe. Si mtakuwa mna amani. Naomba kuomba. Baba yangu mtakatifu, asante kwa ajili ya siku ya leo nzuri ambayo umetupa, na ninaamini ya kwamba uwepo wako ulikuwa unatawala, uwepo wako ulikuwa unatawala, nguvu yako ilikuwa inatawala. Baba, asante kwa upendo huu. Tazama mioyo yetu, watoto wako tumekusanyika hemani pako patakatifu palipoinuka juu sana, na uwepo wako hupo. Roho Mtakatifu, ninakupa ibada hii, ninakupa huu muda, wewe uongoze sawa sawa na mapenzi yako, na yote yatakayofanyika hapa Baba, nakukumbusha tu ni kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina lako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Amina. Unaweza kumsalimia jirani yako uliyeketi naye pembeni, mwambie heri ya Christmas, karibu sana ibadani, umependeza mtumishi wa Bwana, na siku nyingi nilikuwa sijakuona, ulikuwa wapi? Haleluya. Inashangaza sana, kuna wengine wamekaa majirani ila hata hawasemezani, hata kusalimiana hawataki. Kama utahisi umekaa na mtu ambaye hataki kusalimia, unaweza ukahama. Kuna siti hapa, kuna namna anaweza akawa sababu ya wewe kutoka uweponi. Haleluya. Haleluya. Kwa wewe unayeandika, ninaamini kila mtu ataandika. Na wewe ambaye haujaja na diary yako, naamini una simu yako. Kama huna simu, basi Roho Mtakatifu akusaidie kuweka haya kichwani mwako. Kuna somo zuri kabisa ambalo leo Bwana ametupa, na wakati nimepewa taarifa ya kusimama siku ya leo, wakati simu imekata, nikapewa na ujumbe hapo hapo wa kusimama siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe wa siku ya leo unasema neema iliyoachiliwa kuzaliwa vitu vipya vya kimungu ndani yako. Neema iliyoachiliwa kuzaliwa vitu vipya vya kimungu ndani yako. Narudia mara ya mwisho. Neema iliyoachiliwa kuzaliwa vitu vipya vya kimungu ndani yako. Inaweza kuwa ni neno ambalo kuzaliwa si jipya, na yamkini una maana nyingi sana neno hili kuzaliwa, na zote yamkini ambazo unazo maana hizo ya neno kuzaliwa ni sahihi kabisa. Lakini leo nimeandaa maana mbili ambazo nitatembea nazo mpaka tutakapomaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya neno kuzaliwa? Kwa wale ambao hawajamalizia kuandika somo, somo linasema neema iliyoachiliwa kuzaliwa vitu vipya vya kimungu ndani yako. Maana ya kwanza nikasema neno kuzaliwa, maana ya kuzaliwa ni kitendo au mchakato wa kuzaa. Ni kitendo au ni mchakato wa kuzaa, au niweza kuongezea kitendo au mchakato wa mtu kuzaa. Maana ya kwanza. Maana ya pili nikasema neno kuzaliwa ni kitendo cha kuanzisha mwanzo wa kitu au mtu mpya. Ni kitendo cha kuanzisha mwanzo wa kitu kipya au mtu mpya. Neno kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Wakati Yesu anazaliwa, naamini kwamba tunafahamu kwamba siku ya leo tunakumbuka siku ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati Yesu anazaliwa, kwa jinsi ya rohoni hakuwa mpya, alikuwa mwenyeji. Lakini kwa jinsi ya mwilini alikuwa mpya. Wakati Yesu anazaliwa, kwa jinsi ya rohoni yeye ni roho, maana yake ni nini? Hakuwa mpya. Lakini kwa jinsi ya mwilini alikuwa ni mpya. Kabla ya mimi na wewe hatujazaliwa, kwa jinsi ya rohoni hatukuwa wapya, ila kwa jinsi ya mwilini tukawa wapya. Maana ya kuzaliwa nini? Nimesema ni hali, yani kitendo cha kuanzisha mwanzo mpya au kuanzisha kitu kipya kitende kazi kwa wakati sahihi na muda sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokumbuka siku ya leo ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuna vitu vingi anataka avifanye kuwa vipya ndani yetu. Kuna vitu vingi ambavyo anavitaka vifanyike kuwa vipya ndani yetu. Baada ya kufanyika kuwa vipya, tuanze kutembea sawasawa na jinsi yeye anavyotaka. Mimi sijui ni kitu gani ambacho leo Mungu anaenda kukifanya kuwa kipya kwako, lakini alichoniambia ni kwamba anataka afanye vitu vipya leo ndani yako. Bwana asifiwe. Naomba mtu msomaji atusomee wote kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Haraka haraka. Hakuna msomaji? Nitasoma mwenyewe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mathayo mtakatifu ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18, Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kuzaliwa kwa Yesu kulihusisha vitu vingi sana. Vitu hivyo vilikuwa kwa jinsi ya mwilini na kwa jinsi ya rohoni. Kuzaliwa kwa Yesu kulihitaji mwili wa mwanadamu, afu kulihitaji roho ya Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma vizuri kitabu hichi au mstari huu, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake, maana yake tayari tumeshapata mtu ambaye ni mwanadamu. Ukiendelea Biblia inasema ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tayari kuna jinsi ya roho ambayo ni Roho Mtakatifu. Vitu ambavyo Yesu anataka avifanye kuwa vipya ndani yako vinakuhitaji wewe, afu vinahitaji uweza wa Roho Mtakatifu ndani yako. Bado kuna watu hawajanielewa. Nitahitaji kwenda polepole ili unielewe vizuri. Eza ni kitu ambacho Yesu anataka kianzishe kwako, eza ni huduma mpya, au una huduma lakini kiwango cha huduma yako anataka kifanye kiwe kipya, au kibali au heshima au akupe jina jipya. Ilo jina jipya ambalo anataka kupatia inahitaji vitu viwili. Cha kwanza inahitaji mwili ambao ni wa kwako, alafu cha pili inahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukisoma tena vizuri huu mstari, napata Roho Mtakatifu akanipa vitu vingine ambavyo nataka tuvione tena. Okay. Kabla sijasahau, ninaomba upande huu
Na unaenda unachukua kile kitambaa chake unajipiga.
nitakaye kupa hii karatasi, ninaomba usigeuze mpaka nitakaposema.
Wanakuwa kile kule.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi hivi. Nitakapokupa hii karatasi, ninaomba usigeuze mpaka pale nitakaposema.
Kumpate.
Bwana asifiwe. Na upande wa katikati usigeuze mpaka nitakapokuambia. Baba yake karatasi. Usigeuze hii karatasi mpaka nitakaposema.
Bwana asifiwe. Ninao karatasi na mimi mnanielewa. Usigeuze karatasi mpaka nitakapokuambia. Wazee wa kanisa, naomba ushike karatasi, usigeuze mpaka nitakapokuambia.
Kweli?
Haleluya.
Amen.
Wakati naendelea kusoma, kuna vitu Roho Mtakatifu akawa ananiambia kwamba kuna vitu ambavyo vilisimama au vilihitajika kuwa kama vigezo vya Yesu kuzaliwa. Na hivyo vitu vilikuwa ni vya lazima sana kuwepo ili yeye azaliwe kwa jinsi ya mwili. Na vitu hivyo akaniambia kwamba kama kwake vilikuwa ni muhimu ili yeye azaliwe lazima viwepo. Hivyo hivyo pia ili kitu kipya Mungu akiachilie, au hii siku ya leo ili Yesu aachilie kitu kipya ndani yako, lazima uwe na vitu hivyo ambavyo tunaenda kuviona. Cha kwanza, niliyopo karatasi upande huu, naomba mugeuze afu msimame afu muonyeshe watu. Imeandikwaje? Cha kwanza, huko mmeona
Neema ya mwanadamu.
kitu cha kwanza ambacho kilihitajika kiwepo, neema kwa mwanadamu, sio neema ya mwanadamu.
Neema kwa mwanadamu. Kweli?
Kuna vitu viwili hapo tofauti. Kitu cha kwanza ambacho kilihitajika, neema kwa mwanadamu au neema kwa mwanadamu. Natamani nipate.